Kufanya pale, we twende ukapaone, ila mimi niamini kwamba ni pazuri pale.
Vijana, karibuni katika eneo kwa kama tulivyokubaliana, changu mmenipa, kwa hiyo fanyeni kazi yenu. Ruksa eneo hili nimewauzia kihaki.
Na vipi ukipanda matembele yanachipua vizuri?
Mzee, shikamoo.
Habari. Marhaba, marhaba.
Shikamoo. Sasa
Salama. Niko vizuri.
Samahani mzee, hivi hapa ukipanda matembele yanachipua vizuri?
Tena sana, haina matatizo kama mnavyoona, nimewauzia pamoja na kilichokuwepo huko. Kwa hiyo mfano maalum unajionyesha pale.
Nipo vizuri.
Kwa hiyo karibuni, fanyeni kazi yenu, tumieni namba 7. Namba 7 ni kitu gani? Ni jembe.
Sawa.
Ukigeuza hivi.
Ni kweli namba 7.
Namba 7 hii.
Basi sasa sisi tunashukuru, sisi tulifanyie kazi.
Mambo yanakuwa haina wasiwasi.
Ah, tunashukuru mzee.
Asante Shukrani.
sana. Tunashukuru. Sisi tulifanyie kazi.
Hebu ngoja kwanza. Ila wale watu tuliowapita pale nyuma wanaonekana kama watu wa madini.
Watu wa madini? Sasa madini huku yanatoka wapi?
Ila kweli.
Wale ni vijana tumekuja kujitafutia zao maisha, walime huku mboga mboga kama sisi hawana lolote.
Na hivi sasa hivi tuna wateja.
Ndio tukazania mboga zetu kwa sababu wateja wanaongezeka kila siku.
Hebu tuendelee kwa hiyo kazi.
Tuongeze na sehemu nyingine.
Kweli kabisa.
Inabidi tujitahidi. Ndani ya mwezi tu tumeshatoa ile kafara. Basi tuchimbe hapo tuliandae kabisa kaburi. Sawa.
Hello. Tushapata kipande cha bustani hapa Msimbazi. Unakuja? Haya poa, tutakusubiri. Anakuja.
Anakuja? Safi.
Sasa unasikia mjomba? Tuwe serious. Akija tunamaliza kabisa. Akitusumbua tunamzika mzima mzima.
Utajiri mwaka huu hautukalii mbali.
Basi tusiende. Tutafute jinsi gani ya kujificha.
Sawa.
Yaani katuhakikishia kwamba ni pazuri. Kufanya pale, Wewe twende ukapaone. Ila mimi niamini kwamba ni pazuri pale. Kama shimo dogo hilo.
Hili kaka, wewe unataka shimo kubwa kila mtu ajue.
Chap chap. Basi mkunje. Hivi.
Hebu subiri. Nini? Wale ndio nilikwambia muda ule wana
Oh, haraka haraka mwanangu. Chinga, chinga. Chinga, angalia. Wanafukua.
Wanafukua.
Haraka.
Mama, wanatuona nini hapo? Tumeumbuka. Tuwaue nini?
Njoo tufikie. Njoo. Njoo tufikie. Hapana, ndio tumefanya tukio hili.
Mimi narudi lakini naogopa.
Njoo.
Fanya haraka tusije tukaenda kusaidia jeshi la polisi.
Mbona wanafukia? Wanarudishia.
Basi unajua nini? Hapo watakuwa hawataki kitu chochote kujulikana.
Wanaogopa.
Wanaogopa. Sio wanakimbia.
Wanakimbia. Twende tukadili nao. Nyinyi. Simama.
Kimbie.
Washatukimbia sasa. Yaani wametukimbia. Yaani tukiwakamata tukakata shingo.
Nikwambie kitu. Sisi tutulie. Tukisikia chochote tu kama watatuongelea tunawaua.
Hapo umesema. Sisi kwa tumeacha nyuma.
Kweli tulikuwa tumewacha nyuma.
Mwanangu amestawi.
Wamekaa vizuri sana. Nadhani kafara imetimia. Na kesho tuje tutoe sadaka.
Kesho aanze kuchuma senti.
Waje wachume bure kabisa. Kama masharti yanavyosema.
Afu kuna kama wamama wawili hivi waliulizia. Nikamwambia ngoja kwanza tuzungumze. Tunafanyaje?
Kesho mapema asubuhi tufanyie usafi. Tuondoe majani. Kesho watu waje wachume bure.
Basi poa.
Haya, anza huko. Piga kweli kweli. Yaani msanii atakukoma. Tunatamba.
Yaani mwanangu tutakuwa tunapiga hela sasa hivi.
Eh.
Yaani mpaka dunia yote itusome.
Nakwambia, tunakuwa ni vijana wa pekee kwa matajiri. Unajua utajiri uweki ni wazee ndio unakuta kizee kimezeeka.
Alafu unajua nini mwanangu? Nitamtafuta Mondi, nitapiga naye mazungumzo. Yule naimba naye muziki.
Ah.
Sababu yule jamaa yule kidogo.
Ila kwa hizo hela ambazo tutakuwa nazo, na hata huyo Mondi mwenyewe tunaweza tukamzidi.
Sasa hapa tuwatafute watu sasa waanze kuchuma.
Kesho asubuhi.